Oya, leo tunaifungua dude letu ili hapa basi tunakutana na mwalimu mmoja hivi. Kwa bahati mbaya akamwagiwa maji, anakuja kumwashia moto, mshikaji anamuomba msamaha. Oh, samani sana. Hakuna cha samani hapa, bila pesa mimi siwezi kukubali. Oga sikiliza, yani umechafua nguo zangu hizi, tena pamba zenyewe nimetoka kununua juzi juzi tu Kariakoo hapo. Unanichukuliaje? Basi mshikaji akaamua kuokota maokoto kama 3500 hivi na anampatia. Lakini Dorcas akawa anagoma. Huyu mwamba anaitwa Nduka na huyu bidada anaitwa Dorcas. Dorcas akafoka pale akamwambia, nyinyi matajiri ndivyo mlivyo, shida yenu mnadharau. Basi ndo hivyo, Dorcas akamfokea kishenzi na huku akamtupia matusi mengi, akamtelemshia kutosha, na kisha zile hela kazikunja kaziweka kwenye mkoba, akamwambia usipende sana kuzoea watu eh. Akawa anaondoka zake. Mshikaji akabaki anashangaa, wai hiki kijiji sasa. Kumbe huyu Dorcas ni mwalimu kwenye shule moja hivi. Basi akawa amefika hapa, wanafunzi wanamsalimia, na huyu mwalimu ni mwalimu wa mathematics, mwalimu wa hisabati. Wanafunzi wanamchekesha tu, nani naye lopoka lopoka ovyo ovyo huyo, hivi nyinyi mna shida gani? Ah, mwalimu mara akabondwa tena na makaratasi. Yani huyu mwalimu ni anadharaulika ile kinoma. Mwalimu akafoka balaa, hivi ni nani huyo? Basi kama hakuna ambaye amenibonda mimi napiga darasa nzima. Mwalimu amechoka ile kinoma. Huyu mtoto ni anaitwa Angel, ni mkorofi vibaya mno. Huku nako mshikaji anafika kijijini, anamkumbatia mama yake, na huyu ni mama yake, anambia oh mama Nduka vipi? Huku nako principal, mwalimu wa shule akawa amemwita Dorcas, akanamwambia mbona unawafokea wanafunzi? Akasema mkuu, wanafunzi wananidharau, eti wananiambia sijui nini. Shida yako wewe Dorcas, una matatizo wewe, usio unawafokea sana wanafunzi. Hebu nenda huko utasababisha shule yangu mimi inashuka, wanafunzi wanapromoka kwa sababu yako wewe mkali. Huku nako mshikaji Nduka anaongea na mama yake. Sasa mdau anaingia huyu mtoto. Huyu Angel ni mtoto wa mshikaji. Akamsalimia pale bibi yake na mshikaji akamwambia oya, mambo vipi? Bibi akasema, "He, wewe unasema mambo vipi? He, kivipi? Wewe unazungumza nini?" Ah, bibi hapana. Hapana nini? Yaani unamwambia babako mambo. Hiyo tabia siipendi. Hebu mwamkie. Mwamkie, sema shikamoo. Shikamoo baba. Ehe, marahaba binti yangu. Za shule namuuliza nani? Pumbavu wewe. Kaka kanaondoka zake. Mama akanamwambia, yani mtoto wako huyo yani hakupendi sijui kwa nini. Sasa sijui nini ambacho kinasababisha Angel ampendi baba yake. Mzigo unatupa upande wa pili huku mlango unagongwa, bidada Dorcas anapata zake dona. Anasema jamani, nyinyi majirani mna shida gani? Oya, alikuwa ni mama mwenye nyumba. Akasema mimi ni mama mwenye nyumba. Eh? Wewe Dorcas, hebu fungua mlango. Dorcas anafungua mlango anamsalimia. Kodi yangu iko wapi? Ah, oh, mama mwenye nyumba, kodi yako nitakulipa kesho. Kesho wewe unasema kesho kesho. Mshahara hujatoka tu na huu ni mwisho wa mwezi, nataka kodi yangu. Huku nako tunakutana na Angel ameletwa na babake huku. Sasa wakati Angel anamfokea babake, huyu madam akawa ameona pale. Anasema, wewe kwani unamfokea babako? Wewe mpumbavu, tuliwafundishaje hapa shuleni? Tuliwaambia muwe na nidhamu ya chuma chini. Anachuma chini anamwambia, huyu babako ni mtu kumgeukia hivi ni yule mshikaji aliyemwagia maji. Mshikaji akamwambia, awe nini? Wewe unafikiri mimi nakutetea mshenzi wewe? Ah, madam vipi kuhusu hicho kiatu? Na vipi kuhusu ile wigi kila siku unavaa tu? Mshikaji anacheka tu, yani wanamdhalilisha madam hapa. Wewe unacheka nini? Basi unaambiwa kwamba Dorcas aenda kwa mkuu wa shule na anamripoti Angel kwa kumwambia anavaa wigi kila siku. Mkuu wa shule akamwambia ndio, hiyo wigi kwani umebadilisha lini? Ah, yani wigi lenyewe angalia lilivyo. Ndio shida yako, badilisha wigi uone kama wanafunzi tutakuwa na kusema. Lakini mimi sina pesa, kwani mimi wananyanyasa hivyo? Wewe sikiliza, kama hutaki acha kufundisha shule yangu. Anacheka tu anasema da, mawigi kila siku hayo hayo. Huku nako tunakutana na bibi yake na Angel ameshika fimbo anataka mchalaze. Angel sijui amefanya nini, anaingia mzee hapa. Sikiliza we mjukuu wangu, nitakupiga yani mpaka ukome. Mzee anauliza nini? Muulize mtoto wako huyu nini shida? Eh? We mtoto, eh? Nini shida unamnani bibi yako? Tatizo nini? Ah, baba, unauliza tatizo? Tatizo ni wewe hapo. Tatizo ni wewe. Kwani wewe hujui kama tatizo ni wewe? Eh? Ungekuwa unaishi na mimi unafikiri ningekuwa na matatizo? Mzee akamwambia, yani sasa sikiliza. Ukitaka mimi niondoke hapa kijijini na nilikuwa nimekufuata wewe, basi nikute unawazingua bibi zako, unazingua wakubwa zako, mimi nitakuacha. Na hujui mimi nini kimenikuta huko, eh? Basi unaambiwa kwamba tangia ameambiwa hapo na babake muda wote anajisomea tu. Na hapa anakuja Dorcas anamuuliza, "We mbona unasoma na sio kawaida yako?" Akawa anamwangalia tu pale. Basi unaambiwa Angel akamwambia, baba ameniambia nisome, tutaenda naye mjini nikiweza kufaulu somo la mathematics. Huku nako sasa kikao kimekaliwa hapa. Sasa akanamwambia bibi, nahitaji nifaulu lakini nahitaji masomo ya ziada. Bibi akamuuliza unasema nini? Yaani inamaanisha Nahitaji nitafutie mwalimu wa ziada, nikirudi shuleni niwe najisomea ili niweze kufaulu kama babangu alivyosema nifaulu ili niende naye mjini. Kwa hiyo mimi nahitaji nianze kusoma sasa hivi, nikirudi shuleni mnitafutie tuition. Basi wazee wakakubali. Basi Dorcas akafurahi. Na hapa babake akabaki anashangaa tu, baba, wewe unafikiria nini? Maana huzungumzi chochote kile. Mzee akasema ndio, inatakiwa tukutafutie tuition na ukifaulu tutaenda wote mjini. Kwa hiyo mimi siwezi kusema niende na wewe mjini sasa hivi ukaanza kunisumbua kule. Mama, yaani bibi yangu mimi napenda sana kukwambia ukweli tu kwamba nitasoma mpaka nifaulu. Mshikaji akasema ndio usome, sio tu utasoma. Basi unaambiwa kwamba aliyetafutwa ni mshikaji, ni huyu Dorcas. Mshikaji anaongea naye anamwambia sasa mimi nitakulipa. Wewe mimi siwezi kumfundisha mtoto wako ni mtundu. Siwezi kabisa. Mwamba akamwambia mimi nitakulipa 500,000. Yaani amezidishia hadi mshahara. Basi Dorcas analipwa mshahara pale na anaanza kazi. Sasa leo mshikaji anakuja kumlaumu. Wewe vipi? Nikwambia uje mfundishie nyumbani kwangu, sio umfundishie hapa. Upa mwalimu akasema sasa unafikiri mimi nimfuate mwanafunzi au mwanafunzi amfuate mwalimu? Hebu sikiliza. Basi unaambiwa kwamba Angel anaondoka zake. Tunaletwa mpaka asubuhi mapema hii hapa. Basi tunakutana na Dorcas hapa. Na mshikaji ndo anataka kumpeleka mtoto wake shuleni, lakini Dorcas amewahi. Mshikaji anamwambia wewe vipi? Unataka kupanda gari langu ili mimi? Siwezi kukupandisha mtu kama wewe, angalia mavazi yako unavyovaa. Kwa hiyo unanidharau mimi eh? Hivi hujui mimi ndo nimefundisha rais wa hii nchi? Yaani mimi ndo nimefundisha viongozi wote. Anakuja mdao Angel naenda kupanda kwenye gari. Hapa bi mkubwa anamwambia madam, panda tu gari wewe usijali, hili gari la mtoto wangu. Basi Dorcas aenda kupanda gari. Mshikaji anashuka anamwambia wewe sikiliza. Anapandeje huyu? Basi apande bila viatu. Wewe mwanangu wewe sikiliza. Wewe mwache aende tu. Basi mshikaji akawa ameondoka naye. Masomo akawa yameanza rasmi. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi Dorcas anakuja huku nyumbani, lakini kichwa kake kinamuuma hivi. Hayuko sawa. Anauliza wewe uko sawa? Ndio mimi niko sawa. Inaweza tukaendelea tu kufundishana hapa. Basi unaambiwa kwamba Dorcas akawa ameondoka zake, akakusanya vitabu akaendelea kujisomea hapa. Sasa hapa bibi yupo anamuuliza mjukuu wake, vipi mmesoma vizuri? Akasema tumesoma vizuri. Huku nako shuleni siku zikawa zinapita hapa. Hapa Dorcas akauliza swali, mwanafunzi akasimama akasema mimi sikumbuki chochote kile ulichofundisha. Lakini hapa Angel akasimama na akajibu lile swali. Alipomaliza kujibu swali akamwambia sasa mpige huyu mwanafunzi kwa sababu alikuwa anisikii, mtandike fimbo. Basi unaambiwa Angel anaamua kumtandika huyu mtoto fimbo za kutosha. Alimnyuka, unaambiwa alinyukwa ile mbaya. Mwalimu akasema basi natosha, siku nyingine nitakapofundisha uwe makini kukremesha. Sasa anarudi zake huku nyumbani, huko barabarani hapa ameingia chuo cha kike bwana, anaongea zake tu kwamba leo nimemnyuka mwanafunzi. Oya, maana shangaa yule aliyemnyuka huyu hapa amekuja na washikaji, akasema wewe ulinipiga, sasa sikiliza, leo naenda kuku. Oya, muda huo sasa, kabla hajaenda kufanyiwa kitendo cha kinyama, anakuja madam na anasema ole wewe, naenda kwa ripoti kwa mkuu wa shule. Anaamua kumsindikiza hapa Angel mpaka nyumbani kwao. Mama anauliza kuna shida? Akasema hakuna shida. Mama akasema mwalimu wewe ni mzuri, unasindikiza wanafunzi nyumbani. Basi Dorcas akaondoka zake. Lakini hapa bibi yake akanamuuliza kuna shida gani? Akumjibu. Huku nako usiku basi mshikaji akasema siku sio nyingi nitaondoka na mtoto wangu. Basi huku nako shuleni masomo yanaendelea, lakini hapa tunakutana na huyu Angel akamuuliza Dorcas akamwambia madam, nataka uniambie kwa nini watu wanakudharau nini na wewe uko hivyo? Sasa akumjibu akawa anaondoka zake. Huku nje wanafunzi ni vicheko tu. Talalala, madam mawigi, madam mawigi, madam mawigi. Madam anamtania tu. Leo usiku bibi yake na Angel anamwambia kwamba inatakiwa safiri kuelekea mjini. Kweli bwana, asubuhi kulipopambazuka madam akachukuliwa na huyu mtoto akachukuliwa, wanaenda kuishi. Mtoto anakuja huko anaangalia picha, anajiona pale, yani babake anampenda kinoma. Anambia baba, huyo ni nani? Ah, ni mama. Kumbe alikuwa ni mama yake enzi hizo. Akamwambia huyu ni mama yako miaka hiyo. Huku nako Dorcas ni mshamba na shangaa. Anaambia Dorcas, twende nikakuoneshe chumba cha kulala. Dorcas akasema jamani, humu sijai juaga nitakuja kuishi. Basi Dorcas ana mawazo kinoma noma. Leo hii hapa katoto kanapata chake msosi nini, kanakula karanga. Basi mzee anakuja hapa, kina akamtaki akamwambia wewe mzee sikiliza. Wewe uliniacha kijijini na wewe ukawa unaendelea na maisha yako mjini. Mzee akasema hebu sikiliza, wewe hujui kama nilikuwa nafanya kazi ningekuwa nakuhudumia kweli muda gani? Basi akakaa naye chini akamwelekeza kwamba yani yeye alibaki mjini hapa ili aendelee kutafuta maisha na mtoto wake akampeleka kwa bibi yake ili maisha yawe mazuri. Basi mtoto anamsamehe mzee kuanzia leo, hamchukii tena. Huku nako mshikaji anapiga stori Na Dorcas. Siku na zenyewe kazi zinazidi kwenda bwana. Hapa tunakutana na Dorcas na Angel. Kwa sasa ni marafiki na masomo yanaendelea kama kawaida. Mshikaji anakuja anakaa hapa anawaangalia. Leo hii hapa sasa unaambiwa kwamba Dorcas amefanyiwa kitu huko usoni, yani noma. Anauliza hii nini? Ah, hii ni makeup, yani nataka nijiweke, hii ni scrub mpya. Scrub mbona kama mapovu haya? Akasema njoo na mimi niweke. Basi na mshikaji na yeye akapakwa. Wote wakawa kama vituko hapo. Vipi? Mbona mimi nasikia macho kuwashawasha? Haya bwana. Siku zinapita tunakuta mshikaji amekuwa na ukaribu na Dorcas na anakuja kumwambia Dorcas, unajua umependeza. Hivi kwa nini hujaolewaga mpaka sasa hivi na umri unaenda? Basi Dorcas siku ya leo yuko huko analia kinoma noma. Mwamba anagundua kwamba Dorcas analia, anamfuata na muuliza. Akamwambia hapana, mimi nipo naangalia nyota tu huku. Mshikaji akasema, lakini kama ulikuwa unatoa sauti za kulia. Dorcas akasema hapana, mimi niko sawa, akanaondoka zake hapo. Mwamba akagundua kitu. Sasa chumbani kwa Dorcas hapa, Dorcas kama anatoa vidonge hivi vya kuongeza siku. Sasa huyu Dorcas ni kwamba anaumwa kansa ya ubongo. Anageuka nyuma anakutana na mshikaji. Mshikaji anakuja kumuuliza, Dorcas anamwambia mimi niko sawa tu. Uko sawa, unameza dawa kama hizi? Unasumbuliwa na nini? Basi unaambiwa siku zinapita na hapa tunakutana na Dorcas pamoja na Angel. Wako zao kununua nguo shop huku. Basi anayechagua hapa ni Angel. Amemaliza kuchagua, amerudi nyumbani amependeza ile kinoma. Eti nilimwambia atapendeza baba, vipi hapa? Sasa sikiliza, nataka leo mtoke pamoja. Basi tunaambiwa kwamba Angel anawafungia chumbani kwa babake. Angel anataka mama kwa sasa. Oya, unaambiwa kwamba mshikaji anashusha saundi. Anamwambia ujue nakupenda, busu nene linapita pale, lakini Dorcas mawazo yako mbali. Akamwambia vipi, hujapenda? Dorcas akasema nimependa. Sasa kama umependa, mbona kama mawazo yako mbali mbali? Basi akambeba juu juu, akamlaza kitandani, akamshughulikia mpaka asubuhi. Mzigo unatudondosha asubuhi hapa. Mshikaji anakurupuka anakuta Dorcas hayupo. Why Dorcas yuko wapi jamani? Dorcas, Dorcas baby. I say mshikaji alikula bata kwa sababu ndio mara ya kwanza Dorcas kupewa moto. Oya, huku nako mtoto anakuja kuulizwa vipi, umemuona mamako mdogo hapa? Akasema mamangu mdogo. Ah, wewe mzee unazungumza nini? Mamangu mdogo mbona ameondoka zake na inaonekana wewe umemuuzi. Wanafunga safari hadi kijijini, wanakuja kumuuliza huku. Lakini bibi akamuuliza akamwambia, wewe Angel ndio utakuwa umemkorofisha mpaka ameondoka. Akasema hapana. Huku nako mshikaji akagundua kwamba huyu atakuwa nyumbani kwake, anakuja kumwomba msamaha. Dorcas, kama nimekukosea naomba nisamee. Yaani mimi sikujua kama ni mara yako ya kwanza. Basi Dorcas akasema hiyo sio sababu, nitakupa sababu ambayo unanifanya mimi nisiwe na wewe. Ah, usinipe hiyo sababu, ila nataka tu niwe na wewe. Basi Dorcas akambembeleza sana ampe sababu. Mshikaji kabidi akubali. Basi Dorcas akamwambia nina kansa ya ubongo. Oya, wanaenda kwenye scanning ya ubongo. Basi unaambiwa Dorcas anapelekwa kwenye mashine ya scanning. Basi anaenda kuskaniwa hapo ubongo, inagundulika kwamba kuna hatari. Mshikaji anatulia zake hapa, anasubiri majibu, pressure pressure. Unaambiwa kwamba hospitalini ni noma. Anauliza, "Hey dokta, mgonjwa wangu vipi?" Akasema njoo tukae chini kwanza. Mgonjwa wako ana siku chache tu ataenda kufa. Zimebaki kama siku 5 hivi. Mshikaji akasema kwa hiyo haiwezekani kuokoa maisha yake. Ndio haiwezekani. Oya, basi unaambiwa kwamba Dorcas analia kinoma. Zimebaki siku chache tu ubongo wake uache kabisa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sitaki, sikutaki, siwezi kuwa na wewe. Akamfukuza mshikaji hapa, akawa anaondoka zake Nduka. Nduka amefukuzwa, bidada analia kinoma. Nduka yuko barabarani huku akawa anakumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi nao maskani. Basi anakumbuka siku ya kwanza ambavyo aliona bidada alivyo mshamba. Unaambiwa kwamba mshikaji aligeuza gari akaamua kurudi kwa Dorcas. Mshikaji anakuja anakuta Dorcas amelala, anamwambia sikiliza, siendi popote pale, nitakufa na wewe, nitahakikisha niko na wewe na utapona tu. Basi unaambiwa kwamba siku nazo zikawa zinaenda, mshikaji anashindia tu huku huku. Basi amekuja hapa mama anakuja kumuuliza mjukuu wake. Sasa akamwambia bibi, madamu wangu anaumwa na ndo mama yangu sasa hivi. Kwa hiyo mimi sitaki nimpoteze, eti naogopa kumpoteza mama mwingine. Bibi akamkumbatia akamwambia usijali, hatopotea. Basi unaambiwa huku mapenzi ni ya moto vibaya mno. Hizi siku ngapi hizi? Unaambiwa kwamba mshikaji anaenjoy penzi la mwisho mwisho. Mshikaji hajui kama huyu atafariki. Sasa aliambiwa kwamba atafariki siku 5, sasa sijui kama atafariki kweli. Mshikaji akawa anamwambia hebu tulage matunda tu. Basi unaambiwa wanashinda wanakula matunda kama Adamu na Hawa. Hebu ng'ata hii basi. Kula tunda hili la katikati. Leo hii hapa basi unaambiwa kwamba mtoto amekuja kusoma kwa mamake mdogo. Basi mama akamwambia mtoto wangu, nashukuru sana kwa kuniita mama, maana sijaitwaga mtoto tangia nimezaliwa. Basi unaambiwa masomo yanaendelea. Basi Dorcas analala zake pale, kisha mshikaji anamweka vizuri na wanarudi zao Nyumbani, lakini mshikaji waga anakuja kulala huku huku. Basi huku kwa mwalimu mkuu wa shule akana anamkumbuka sana Madam Dorcas. Oh, Madam Dorcas jamani, nimekumbuka, njoo bwana, shule hii tunafeli. Shule tunafeli jamani. Akawa amemkumbuka ile kinoma noma. Huyu mkuu wa shule akasema da, yani kumpoteza mwalimu kama huyu lazima nimtafute arudi tena kufundisha wanafunzi, maana wanafunzi huku wanafeli barabara, kichwa kinamgonga hatari. Huku nako unaambiwa mshikaji leo ameamua kutoka na Dorcas. Nduka akawa anamsindikiza pale, wakawa anatembea taratibu taratibu nini pale, Dorcas yuko zake hapo, mara kadondoka. Dorcas akasema mimi nitakupenda milele na nitakuwa na wewe, afu najisikia baridi, naomba nikumbatie kidogo, najisikia baridi. Mwisho wa siku ua linadondoka chini kuashiria kwamba Dorcas tayari amekata moto. Mwamba anataka okote ua, mara bidada anadondoka mazima. Da, anagundua kwamba amefariki. Alilia kinoma, jamani, nimetoka hivi juzi juzi tu ku BK. Huku nako tunakutana na wanafunzi ndo anaaga tayari mwili kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi. Basi anayeongoza ni mkuu wa shule. Jamani, waliumia wanafunzi vibaya mno. Dorcas hatuko naye tena. Baada ya miezi kadhaa hivi, basi siku za 40 wakawa wamekuja kuweka mataji hapa. Basi mshikaji akawa anaongea hapo. Hapo pembeni kuna kaburi la mke wake wa kwanza na hapo kuna kaburi la Dorcas. Basi wanakumbatiana. Kuanzia sasa hivi mshikaji ataishi na mtoto wake tu, hatutaka tena kuoa, ndo alivyosema. Oya, tuandikie kupitia komenti yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako ni yule yule, naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa Eflix Movie Recap. Kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo chini ili kuwa mwanafamilia wa Eflix Movie. Bye bye.